Wa Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani awashukuru madaktari kutoka Tanzania waliofika nchini kwake kwa ajili ya kambi maalum ya matibabu ya kibingwa. Na wananchi mkoani Mwanza waahidi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao ili kumpa ushindi wa kishindo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Ni asubuhi nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kutazama zile habari kubwa za kitaifa, bila kusahau habari za michezo na burudani, lakini pia nafasi ya kutazama yale ambayo yamechomoza kwenye magazeti mbalimbali asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, karibu uweze kuungana nasi. Wakazi wa mkoa wa Mwanza wameahidi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao ili kumpa ushindi wa kishindo mgombea urais kwa tiketi ya CCM kwa maana ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi ujao. Henry Kavirondo ni shuhuda kutoka Mwanza.
Kwa mtazamo wa wengi, miaka minne ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeacha alama iliyotukuka inayostahili kuendelezwa ili kuwapa manufaa wananchi. Ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi, ujenzi wa meli MV Mwanza hapa kazi tu, ujenzi wa vituo vya mabasi vya Nyamhongolo na Nyegezi pamoja na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Haya ni miongoni mwa mafanikio ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita.
Tunakwenda kumpa kura zote Daktari Samia Suluhu Hassan.
Akiwa ni mtetezi wa nafasi hiyo, wananchi wanasema kuwa kipimo hiki kinatosha kuendelea kumpatia fursa ya kushika wadhifa huu kwa kipindi cha miaka mitano ijayo.
Meli ya kisasa tayari kaikamilisha. Daraja ya JPM kama unavyoona, kama unavyojua Mwanza ni habu ya uchumi wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo daraja la Magufuli limekamilika, SGR, miradi ya maji, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ni mengi.
Ametoa pia fursa za ajira katika idara ya elimu tumeona ajira, watu wameajiriwa. Upande wa afya watu wameajiriwa pia. Mama tuseme kwamba ameupiga mwingi.
Ushuhuda wa mafanikio haya ya serikali ya awamu ya sita unathibitishwa na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi ambao hii leo wanakuwa vinara kuelezea mafanikio haya.
Ndani ya mkoa wa Mwanza tulikuwa na tatizo kubwa la maji ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, lakini leo maji kidogo, matatizo yamepungua ndani ya mkoa wetu huu wa Mwanza. Tunaamini akishinda tena kwa kishindo atamaliza kabisa tatizo letu la maji.
Nchi nzima amefanya kazi na ameleta miradi mingi sana. Kwa mfano reli ya kati na yenyewe kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma, na sasa wanashughulika kuielekeza Mwanza. Kwa maana hiyo mashule yako sehemu nyingi.
Sisi kama chama tumejipanga, wananchi wamejipanga, wanakwenda kupigia kura maendeleo, wanakwenda kupigia kura amani na utulivu, wanakwenda kupigia kura uongozi uliotukuka wa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kama haitoshi, Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ambayo itakuwa inatoa huduma na matibabu ya kibingwa pale katika wilaya yetu ya Ukerewe.
Na sisi ni lazima tushikamane, Watanzania na wana CCM tuwe kitu kimoja katika kuhakikisha nchi hii hatuna nchi nyingine, tuitunze, tuilinde na tumheshimishe Mama Samia.
Safari ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kupeperusha bendera yake kupitia kwa mgombea urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bado inaendelea katika mikoa mbalimbali nchini. Mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10 Mwanza.
Habari Henry Kavirondo kutoka jijini Mwanza. Kwingineko ni kwamba timu ya madaktari 52 kutoka Tanzania wameweka kambi maalum ya matibabu nchini Komoro katika visiwa vya Anjuani kwa lengo la kutoa huduma za kibingwa bure kwa wananchi wa visiwa vya Komoro. Akiongea na madaktari hao alipowatembelea, kuwakaribisha na kuwapongeza kwa kazi kubwa wanayofanya na kuwatibu wananchi wake bure, Rais wa Umoja wa Visiwa vya Komoro Kanali Azali Assoumani amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa kwa wananchi wa Komoro na kuongeza kuwa hayo yote ni matokeo ya ushirikiano mwema kati ya Tanzania na visiwa hivyo. Madaktari hao 52 kutoka nchini ambao wamekwenda visiwa vya Komoro kutoa matibabu wanatoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali ya Moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali ya kansa ya Ocean Road, hospitali ya mifupa ya Moi iliyopo kwenye viwanja vya hospitali ya taifa Muhimbili, bohari ya dawa MSD, huku mratibu mkuu wa kambi hiyo ikiwa ni taasisi ya Global Medicare. Kutokana na serikali ya Tanzania hasa awamu ya sita Kuwekeza vya kutosha kwenye sekta ya afya na wataalamu wake. Tanzania hivi sasa imekuwa ikisaidia nchi nyingi barani Afrika kupitia diplomasia ya afya na ubinadamu. Tutoke hapo tuelekee huko Mbeya ambapo wananchi zaidi ya 41,000 kutoka vijiji vya wananchi zaidi ya 41,000 kutoka vijiji sita vya kata ya Chimala wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa Chimala utakaogharimu kiasi cha shilingi milioni 600 za Kitanzania hadi kukamilika kwake, na utazalisha zaidi ya lita 15,000 za maji kwa siku. Mwanahabari wetu Epimakus Apolinali yalishuhuda zaidi.
Hayo yamebainishwa wakati Mwenge wa Uhuru ulipofika kwenye mradi huo na kuweka jiwe la msingi, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Ali Ussi amewataka wananchi wa wilaya ya Mbarali kuendelea kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea kuhakikisha kila kijiji kinapata huduma ya maji safi na salama, huku meneja wa RUWASA wilaya ya Mbarali Mhandisi Samuel Hechei amesema.
Na matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya kumtoa ndoo mama kichwani katika eneo hili. Na mimi nataka niwahakikishie mambo matatu, ndugu zangu wananchi. Jambo la kwanza, ujio wa Mwenge wa Uhuru siku ya leo ni ishara na upendo mkubwa ambao utakuja kufanyika mahala hapa. Kama leo tunazungumza changamoto ya maji, ujio wa Mwenge wa Uhuru utaenda kutatua changamoto zote ambazo mwanadamu anatakiwa kupatiwa. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na kwenye hilo mara nyingi huwa hatupepesi maneno.
Mradi wa maji Chimala unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 4.5 bila VAT. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 681 imeshalipwa kwa mkandarasi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2025, kazi kubwa zilizopangwa kutekelezwa kwenye mradi huu ni ujenzi wa banio, ulazaji wa mabomba ya jumla ya kilomita 68, ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita milioni 1 na ujenzi wa ofisi ya chombo cha kutoa huduma ya maji ngazi ya jamii.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Chimala wameeleza kuwa tatizo la maji limekuwa changamoto kubwa kwao, hususan kwa kina mama ambao hulazimika kutumia muda mrefu kufata maji, hali inayokwamisha shughuli za kiuchumi na uzalishaji.
Nimefurahi sana huu mradi wa RUWASA kutufikia hapa Chimala. Kwa kweli changamoto ya moto ya maji hapa Chimala tunayo, lakini kwa kupata huu mradi tumeshirikiana, nikiwa ni kiongozi wa kijiji, mjumbe wa serikali, nikiwa nikipandisha taku juu kuangalia huu mradi ulivyokuwa unaendelea vizuri. Nimshukuru sana Rais wangu Samia Suluhu.
Ni miaka mingi sana tumepata shida sana na maji. Tulikuwa tunatafuta maji makorongoni, tunaenda kufungua, tunafungua shimo ni lirefu mpaka tupate maji, mpaka watoto zetu nao baadhi ya watoto wamepata shida. Kwa hiyo kwa saizi kwa mradi huu kwa kweli tumefurahi. Rais Samia tunashukuru ulivyotuangalia kwa kilio cha muda mrefu sana na maji.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kimekuwa taasisi ya kwanza nchini Tanzania kupata cheti cha uidhinishaji kutoka wakala wa European Union Aviation Safety EASA kinachoiwezesha chuo kutoa mafunzo na mitihani ya leseni za wahandisi wa matengenezo ya ndege kwa viwango vya kimataifa. Dorcas Ramos anatujuza zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha kufanyia mitihani ya wahandisi wa matengenezo ya ndege, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Salim Msangi amesema uzinduzi wa kituo hicho nchini ni hatua ya kihistoria katika kujenga uwezo endelevu wa kitaifa katika sekta ya anga, ambapo kituo hicho kimejengwa kupitia uwekezaji wa dola milioni 21.25 za Marekani chini ya mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia wenye lengo la kuibadilisha NIT kuwa kituo cha ubora wa juu cha kikanda katika mafunzo ya usafiri wa anga.
Kwa kuimarisha chuo hiki cha NIT, chuo chetu, ni kwamba wataalamu hawa watazalishwa hapa hapa nchini na tutaweza kuokoa fedha za kigeni ambazo tulikuwa tunazitumia kwa wingi kuzalisha wataalamu hao, na Watanzania wengi watamudu gharama hizo ambazo tulikuwa tunasema ni kubwa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha NIT Dr. Prosper Mgaya anasema cheti hicho ni mafanikio makubwa kwa taifa na taasisi hiyo, kwani tayari wakufunzi 8 wa Kitanzania wamepata vyeti vya kufundisha kwa viwango vya EASA, huku wengine wakiendelea na mafunzo katika moduli 17 tofauti kwa udhamini wa NIT.
Atakayemaliza mafunzo mahali hapa akifanya mitihani anaweza moja kwa moja akaenda kaajiriwa katika mashirika mbalimbali ya kimataifa bila kufanya mitihani mingine. Maanake nyingine ni kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji sasa kimeingia Kwenye image ya kimataifa au kuonekana kimataifa kwamba mafunzo yatolewayo mahali hapa yanatambulika pia na mashirika ya kimataifa.
Kwa kushirikiana na Athens Aviation Training Organization AATO kutoka Ugiriki, kituo hicho kimejengwa kwa kuzingatia viwango vya EASA Part 66 vinavyotambulika duniani kote katika utoaji wa leseni za wahandisi wa matengenezo ya ndege. Dorcas Ramos, Channel 10.
Hayo yamebainishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo kwa mawakili wa serikali yaliyoandaliwa na kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi juu ya namna bora ya kusimamia, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Hii kutaka kujua changamoto kuu za kisheria na kiufundi zinazojitokeza katika mikataba ya ubia. Kunakuwa na changamoto nyingi za kisheria ambazo mnataka kuhakikisha kwamba mmeziweka vizuri. Otherwise mtajikuta mmemaliza, mmesaini, kwenda kwenye utekelezaji, sheria fulani na fulani inakataa. Lakini tunapopata mafunzo kama haya yanatusaidia unapovet hii termination hii ilivyokaa, ina guarantee sustainability, ina guarantee revenues, ina guarantee, unaangalia na zile riski zingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka kituo cha ubia PPC Bi Flora Tenga amesema mafunzo hayo yatawezesha mawakili wa serikali kusimamia mikataba ya ubia kwa ufanisi na kuliepushia taifa hasara.
Ubia kwa maana ya PPP ni mkataba wa muda mrefu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ambapo sekta ya umma inatekeleza jukumu ambalo alitakiwa afanye serikali. Kwa hiyo mikataba hii ya muda mrefu inaweza kuwa muda mrefu kutegemeana na mradi husika, inaweza kuanzia miaka 10 mpaka 30. Kwani mkataba ambao una riski nyingi za serikali. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa serikali amepewa jukumu la kupitia na kushauri, la kufanya uhakiki wa mkataba huu. Kwa hiyo ni lengo la mafunzo haya sasa ni kuwajengea uelewa wa mawakili wa serikali ambao wamepewa jukumu la kupitia hii mikataba na kushauri serikali.
Itasaidia kupunguza migogoro inapotokea kutoelewana kati ya serikali na ya sekta binafsi.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Tukatazame taarifa nyingine ambapo wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA kanda ya Makambako mkoani Njombe umesema bado unakabiliwa na changamoto ya uhaba wa maghala ya kisasa ya kuhifadhia chakula hususan zao la mahindi, hali inayosababisha wakati mwingine kushindwa kuhifadhi mazao kwa ubora unaohitajika. Michael Patrick kutoka Njombe anatufafanulia zaidi.
Akizungumza na kituo hiki ofisini kwake, meneja wa NFRA kanda ya Makambako Revocatus Pisana amesema pamoja na msimu wa ununuzi wa mahindi kuendelea, mara kadhaa wamejikuta wakishindwa kununua mahindi sokoni kwa kiwango kikubwa kutokana na mazao hayo kukosa ubora wa kuingia kwenye hifadhi.
Kwa mwaka huu tumeshanunua tani 1723 na kilo 57. Kwa maana tumechelewa kidogo kuingia sokoni kutokana na hali ya hewa. Bei ya kilo moja ya mahindi tunanunua kwa shilingi 700. Tunaposema 700 ni mahindi yale yenye ubora. Tunakutana na changamoto kutoka kwa wakulima. Wakulima wanaweza kuwapa sifa za mahindi tunayoyahitaji, na sifa na elimu hii tunayoitoa kwa wakulima tunaitoa mapema mwanzoni kabisa wanapokuwa wanaenda mashambani, lakini wakati wa kuvuna yale mahindi akawa yanaweka chini, swala ambalo halihitaji,
Aidha, wakala huo umetumia fursa hiyo kutoa wito kwa halmashauri na wadau wengine kufanya uwekezaji katika ujenzi wa maghala ya kisasa ili wananchi wapate soko la uhakika wa mazao yao.
kwa sababu maghala mengine hayana ubora. Kwa hiyo sisi kama wakala tunahitaji maghala yenye ubora, tena maghala makubwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wa zao la mahindi mkoani Njombe wakizungumzia juu ya mwendelezo wa kuchangamkia soko la mahindi ili kujipatia kipato, wameeleza changamoto wanazokutana nazo.
Shida kubwa inayotukosti swala la bei na swala la ushuru njiani tunapokuwa tunaleta mjini kwa ajili ya kuja kuyauza.
Serikali ningeomba kwa kweli watusaidie, bado bei za pembejeo zipo juu sana.
Naye mmoja wa wanunuzi wakubwa wa zao la mahindi mjini Njombe, Tenende Mwakagile, ambaye pia ni mchakataji wa unga, amesema ipo haja ya kuangalia njia mbadala zitakazochochea kilimo cha mahindi kushika kasi zaidi.
Lakini teknolojia inakuwa, saa hizi tunatakiwa kupata mbegu bora.
Ukiambiwa kwamba kuna mbegu ya kutoa gunia 80, ni kweli ukipanda utoe gunia 80. Sasa mtu unakwenda kwenye maduka ya pembejeo, mtu anakwambia hii mbegu nzuri, hii mbegu ukilima unapata. Unanunua bei kubwa, unakwenda unapanda, unapalilia, unalihudumia zao hilo mpaka unakuja kuvuna unapata gunia 5.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Michael Patrick. Kwingineko ni kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza imeandaa mkutano mkubwa wa kimataifa unaojadili matumizi ya teknolojia ya akili mnemba kwa maana ya AI katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu mazingira ofisi ya makamu wa rais Profesa Peter Msofe amesema teknolojia ya akili mnemba inatoa fursa ya kutabiri athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, kusaidia juhudi za usafi wa mazingira na kuhifadhi bioanuwai. Mkutano huo umeratibiwa na kamati ya wataalamu wa teknolojia ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi UNFCCC, ambapo Tanzania ni mwanachama wa umoja huo na ofisi ya makamu wa rais ni kiungo wa mkataba huo. Kwa upande wake, mshauri wa rais katika masuala ya mazingira na mwenyekiti wa kundi la Afrika la majadiliano AGN Dr. Richard Muyungi amesema mkutano huo utasaidia kuchochea matumizi ya AI katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, akieleza kuwa uamuzi wa kuitangaza Tanzania kama mwenyeji wa mkutano huo umetokana na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhimiza maendeleo endelevu na utunzaji wa mazingira, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tupate nafasi ya kuwasikiliza na kutazama.
Kumetokea mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa sana ya teknolojia hapa duniani, na mabadiliko haya yamerahisisha sana utendaji kazi au utendaji wa majukumu mbalimbali. Jukumu mojawapo ambalo tunaona kabisa kwamba linaweza likawezeshwa kwa ufanisi kabisa na mabadiliko makubwa haya ya teknolojia ni matumizi ya akili unde katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya usafi wa mazingira, lakini pia na usafi na masuala ya utunzaji wa bioanuwai.
Umoja wa Mataifa na hasa mkataba unaoshughulikia jambo hili umeamua kuleta mkutano huu wa kwanza duniani hapa nchini Tanzania, na unafanyika katika kipindi muhimu ambacho dunia nzima sasa inaangalia ni jinsi gani tunaweza tukashughulikia mabadiliko ya tabia nchi kutumia teknolojia. Kwa hiyo mkutano huu umekusanisha washiriki zaidi ya 200, nusu yao kutoka nchi zote.
Naam, kama kwanza unaungana nasi, hii ni Asubuhi Njema kutoka hapa Channel 10. Mimi naitwa Juma Mohamed. Bado tuendelee kutazama yale ambayo tulionayo. Wakati Tanzania leo ikiungana na mataifa mengine duniani kusherehekea siku ya posta duniani, shirika la Posta Tanzania limetoa msaada wa mahitaji maalum kwa wagonjwa katika hospitali ya kansa ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam. Meneja ya shirika la Posta mkoa wa Dar es Salaam, Paul Mshanga, amesema msaada huo ni sehemu ya shirika kurejesha kwa jamii sambamba na kuadhimisha siku ya posta duniani, huku meneja huduma za ustawi wa jamii hospitali ya saratani Ocean Road akiwataka wananchi kujitokeza kupima saratani ya matiti. Tupate nafasi ya kutazama na kusikiliza.
Sisi kama shirika tuna tabia au tuna utamaduni wa kurejesha kile chochote kile ambacho tumekipata, tunakirejesha kwa jamii. Na ukiangalia eneo hili pia ni mdau wetu ambaye tunashirikiana naye na ametuchangia chochote. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sasa na sisi, kwa sababu hospitali hii ina mahitaji mengi, sisi kama shirika tukaona tutoe ile sehemu ambayo tulipata kutoka Ocean Road tuweze kuwaletea.
Huu unakwenda kwa wahusika moja kwa moja pasipo kwenda sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunasema asanteni sana kwa msaada ambao mmetupatia, na niendelee kuwakumbusha kwamba tunaendelea kuwa na zoezi la utoaji elimu kwa umma kuhusiana na saratani mbalimbali hapa nchini, na mwezi huu wa Oktoba kipekee, huu ni mwezi wa uelewa wa saratani ya matiti. So, saratani ya matiti wengi tunafikiri inaathiri kina mama pekee. Hapana, hata sisi wakina baba tunapata saratani ya matiti. Na katika takwimu ukiona kuna zaidi ya watu 5,000 6,000 wamepata saratani ya matiti, basi 1% hapo wanaopata saratani ya matiti ni wakina baba.
Haya, na huko mkoani Mtwara, mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA inajivunia maboresho makubwa yaliyofanywa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika bandari ya Mtwara yaliyowezesha bandari hiyo kuhudumia shehena zaidi ya milioni 2 kwa mwaka kutoka tani chini ya 500,000 kwa mwaka iliyokuwa inahudumia kabla ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Bandari ya Mtwara, lango kuu la maendeleo ya uchumi ukanda wa kusini hapa nchini. Miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bandari hii imewezeshwa uwezo wake wa kuhudumia shehena kubwa, ambapo sasa imekuwa na uwezo wa kuhudumia shehena zaidi ya tani milioni 2 kwa mwaka kutoka chini ya tani 500,000 kwa mwaka.
Kwenye miaka minne mitano nyuma ilikuwa inahudumia chini ya tani 500,000, lakini leo tunapozungumzia bandari ya Mtwara tunazungumzia bandari ambayo imeweza kwenye mwaka uliopita wa fedha 24/25 imehudumia zaidi ya tani milioni 2.5, na mwaka huu wa 2025/2026 tunakwenda kuhudumia zaidi ya tani milioni 2.5.
Sasa bandari hii imeanza kuhudumia shehena ya mafuta ya kwenda nchi zisizo na bahari zinazopakana na Tanzania upande wa kusini, yani Malawi na Zambia.
Sasa hivi tumeanza kuhudumia mzigo wa transit wa mafuta unaokwenda kwenye nchi za Zambia, Malawi, Burundi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo bandari ipo na inaelekea wapi. Hatukuwahi kuhudumia shehena ya mafuta ya nchi za transit siku za nyuma.
Watumishi wa TPA bandari ya Mtwara pamoja na wadau wao wanakutana kujipongeza kwa mafanikio hayo na kuweka mikakati ya kusonga mbele zaidi kwa kuwa kila kitu kinawezekana.
Mission possible. Tunawashukuru sana wateja wetu na tutamke kwamba cheers.
Usalama uko hali ya juu. Vifaa ambavyo vimewekwa katika bandari yetu ni vifaa vyenye ubora, lakini katika efficiency tunaona kwamba meli zinakuja zinafanya kazi siku 4, siku 5, meli ilishaondoka, foleni hakuna.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Shukrani mwanahabari Adam Malima. Kwingineko ni kwamba wananchi wa vijiji vya pembezoni mwa Tanzania vinavyopakana na nchi jirani ya Msumbiji wamesema hawatashiriki katika uvunjifu wa amani kwa kuwa wanatambua thamani ya tunu hiyo iliyodumu tangu enzi za waasisi wa taifa mpaka leo. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele.
Wananchi hao kutoka katika vijiji vya Mchoteka, Lukumbule na Amani wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wamesema kuishi karibu na mpaka mto Ruvuma kumeimarisha uelewa wao juu ya thamani ya amani, wakibainisha kuwa wamekuwa wakishuhudia mara kwa mara vurugu za kisiasa nchini Msumbiji zinazowalazimisha baadhi ya wananchi wa huko kukimbilia upande wa Tanzania kwa ajili ya usalama.
Sisi hapa tuko jirani sana na wenzetu hapa Msumbiji, tunawaona jinsi wanavyohangaika, siku Tanzania, siku Msumbiji, wiki hii Tanzania. Sasa lile hata hao vijana tunawaambia, unawaona wenzenu hao wanavyohangaika.
Kwa hiyo swala la kuandamana, sisi kama vijana tunayetoka kata ya Ligoma hususan kijiji cha Makoteni, tutaenda kupiga kura kwa sababu ni haki yetu ya msingi. Tunahitaji maendeleo, tunataka amani pia na vitu vingine viende.
Leo Mtanzania hajapigana hata mwaka mmoja. Leo Shikemanati tu hayupo. Leo vikataweza kukaa hapo kutekeleza kusema vita eti uchaguzi usipite. Hayo ni mazungumzo tukaa kama msio na wasiwasi. Uchaguzi utapita kwa amani kama miaka yote. Hali itakuwa shwari wala msihofu juu ya hilo. Hayo ni mazungumzo tu.
Aidha, wakizungumzia kuhusu siku ya Oktoba 29, wananchi hao wamesema wataendelea na ratiba zao za kawaida za shughuli za kijamii na kiuchumi badala ya kushiriki maandamano yoyote ya kisiasa.
Yaani siku hiyo Oktoba 29 nikiamka, nachukua kitambulisho changu naenda katika eneo la tukio ili nikamchagua kiongozi bora ambaye anaweza kuleta maendeleo katika kijiji.
Katika mikutano ya kampeni inayoendelea kata za pembezoni, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakisisitiza wananchi kulinda amani. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya Tunduru, Hashim Ndeka, amesema dhamana ya amani ni urithi mkubwa ambao hupaswi kuhatarishwa.
Kuna mtu mmoja amezungumza vizuri hapa. Sisi hapa Kazamoyo tuko jirani na ndugu zetu wa Msumbiji. Wapo watu wanatangaza taarifa ambazo zisizo rasmi kwamba tarehe 28 kuna watu wanataka kuandamana ili asipige kura Chama cha Mapinduzi. Hizo taarifa tuzipuuze, wakati watu wa Msumbiji wenyewe wanakimbilia Tunduru, wanakimbilia Kazamoyo kwa ajili ya amani tulionayo.
Tutambue kwamba Tunduru ni ya kwetu na wanaotakiwa kuijenga Tunduru ni sisi. Serikali iko tayari kutusaidia.
Lakini lazima tuonyeshe njia.
Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Mwanahabari Jimmy Mengele. Na kwa sasa tukaangaze habari za michezo na burudani, na tuiangazie timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana imepoteza mchezo wake wa mwisho wa kundi wa kuwania kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Zambia kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na nyota Fashion Sakala anakipiga soka huko ughaibuni. Taifa Stars iliingia katika mchezo huo ikiwa na matumaini makubwa ya kupata alama tatu, na ikumbukwe mchezo wa awali uliopigwa nchini Zambia, Taifa Stars ilifanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, msimamo wa kundi, Morocco anafuzu katika hatua hiyo, nafasi ya pili ikienda kwao Niger wakifikisha alama 12, wakati Taifa Stars iko nafasi ya tatu na alama zao 9, na timu ya taifa ya Zambia ikisalia nafasi ya 4. Naam, kwa nyakati nyingine tena tutakutana kwa ajili ya kwenda kutafuta nafasi nyingine ya kufuzu kombe la dunia. Ndio tamati ya habari asubuhi hii ya leo kutoka hapa Asubuhi Njema ya Channel 10. Mimi naitwa Juma Mohamed, tukae tayari kwa ajili ya kwenda kutazama magazeti mbalimbali, lakini kwa sasa tupate nafasi ya mapumziko.